Du, yaani kumbe mambo yalikuwa ni ghafla sana. Kikao namba 31 kimesomwa mara mbili, yaani kimesomwa mara ya kwanza ripoti yake ikasomwa ikarudiwa tena, na jana pia Februari mosi ikarudiwa ripoti ya kikao namba 31. Jamani, haya mambo yamekuwa yani yamekuja ghafla sana. Sasa leo tutakuwa tena kwenye kikao namba 32, bali leo tutakuwa ni kikao namba 33 kwa sababu 31 ilisoma mara ya kwanza, tena ikaja ikasoma mara ya pili. Kwa leo naleta ripoti ya kikao namba 33, na ripoti ya namba 33 leo mjumbe wenu nimeletewa. Sasa nitaisoma kama ilivyoandikwa. Ni kuhusiana na mshambuliaji namba 1 kwa utupiaji ndani ya Yanga ambaye ni Fiston Mayele. Yeye kafunga mabao 6, na katika mabao hayo 6 ambayo amefunga ndani ya kikosi cha Yanga, mwendo wake ni mwendo wa moja moja tu, yani hamna mechi ambayo kafunga mabao zaidi ya mawili, na timu anayofunga yeye anatulia tu. Na mechi yake ya kwanza kufunga ilikuwa ni mbele ya KMC kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Majimaji Songea, ambapo yeye aliweza kufunga bao moja na aliweza kutoa pasi moja ya bao, alimpa mshikaji wake Faisal Salum. Na kwenye mchezo huo wote wawili ndo waliweza kupeana, yani Fei alimpa Mayele, Mayele akampa Fei. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Mchezo wake wa pili ambao timu yake nyingine ambayo alifunga alikuwa ni mbele ya Azam FC, napo aliweza kufunga bao moja. Aliweza kufunga pia bao moja mbele ya Mbeya Kwanza, aliweza kufunga bao moja. Faisal naye ni mmoja wa nyota ambao pacha yao na Mayele inaiva sana. Na pia aliweza kufunga mbele ya Biashara United kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Alafu pia aliweza kufunga mbele ya Dodoma Jiji, mbele ya Dodoma Jiji alifunga pale uwanja wa Mkapa. Pia aliweza kufunga kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga Kunani, vurugu mechi Mkwakwani mbele ya Coastal Union ya Tanga, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkwakwani. Hii ni ripoti ya kikao namba 33 inamhusu Fiston Mayele, mtupiaji namba 1 ndani ya Yanga, akiwa amefunga jumla ya mabao 6 na pia ana pasi mbili za mabao. Pasi yake ya pili alimpa Dickson Ambundo kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid wakati Yanga iliposhinda bao 1-0 mbele ya Polisi Tanzania. Kikao namba 33 na si kikao namba 32. Namba 31 ilirudiwa mara mbili. Wajumbe kumradhi katika hilo, na ripoti hii itapelekwa kwa aliyeandaa ripoti ili aweze kuambiwa kwamba ripoti ijayo aweze kuandaa vizuri, asiwachanganye changanye wajumbe. Yani ni yule yule Dizo Click, Instagram, Facebook, Twitter, Facebook na TikTok. Dizo Click 0756028371, hiyo ni kodi ya WhatsApp na Telegram. Kikao namba 33 kinafungwa namna hiyo.